بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea na darasa yetu ya Bidayatul Hidaya, tuko bado kwenye mlango wa adab al-imamati wal-qudwa, namna gani mtu atakuwa imamu na wewe mwenye kufuata yafaa ufuate vipi imamu. Wanasema ukifika kumaliza swala, imamu kutoa salamu, tumekwenda kutoka mwanzo wa sala mpaka tuko kwenye salamu. Anasema wayanwi al-imamu inda taslimi, imamu anapotoa salamu yake kwa upande wa kulia anatia nia assalamu ala alqaumi, kwamba yatoa salamu kwa wale walioko upande wa kulia. Wayanwi alqaumu bitaslimihim jawabahu, na wao wakitoa salamu yao kwamba wanajibu salamu yake. Assalamu alaykum wa rahmatullah, yeye anawapatia hao, na wao wakitoa salamu yao ni kama wanamjibu yeye, na akitoa upande huu ni kama anatoa salamu walioko upande wa kushoto. Ya kwanza ni moja kwenye nguzo, ya pili ndiyo sunna. Anasema wayathibu al-imamu sa'atan, atatulia imamu muda mchache. Yafrughu min as-salami, baada kwamba amemaliza salamu atangojea muda mchache, ikiwa yafanya auradhi wake. Akimaliza, wayaqbilu ala nnasi biwajhihi, akishatoa salamu atawalekea watu. Sasa wala yathibu in kana khalfahu nisau, ikiwa kuna wanawake wanafuata hawalekei, isije ikawa na waangalia. Na toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake wana sehemu yao, wanaume wana sehemu yao, wanaswali pamoja. Na Masjidul Haram watu wanachanganyika kabisa, kila mmoja hapo unafaa muogope Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kwenye tawafu, si kwamba kuna section ya wanawake na wanaume, la, watu wote wako pamoja huko kwenye ibada. Hapo ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mahali patukufu, na madhambi ukifanya pia nayo yanakuwa multiplied. Sasa anasema hazunguki kuelekea waliokuwa maamumina wa wenye kuswali ikiwa wako wanawake. Wala yaqumu ahadun min alqaumi, na hili si lile tunalolifuata sisi. Anasema haifai, si mzuri yoyote kuondoka kutoka, hatta yaquma al-imamu, mpaka imamu atoke, anze yeye kutoka, watu ndio wanatoka, na imamu wacho yeye wa mwisho. Siku hizi uwe mtu umekuja unamaliza unafanya adhkari zako, waombewa dua na malaika mpaka ukiondoka, na watu ashamaliza tu tayari, mtu wa kwanza kutaka kukimbia ni yeye. Ndio moja alisema, mimi nimetiania nikipata jambo fulani nimpe shetani kitu. Akaenda akamwambia moja, akamwambia huyo shetani nitampata wapi? Akamwambia wewe nenda msikitini, yule mwenye kukimbia mara kwanza kwanza kabisa, huyo amefuatana na shetani huyo. Kutaka si hivyo, lakini mara nyingine una haja zako, mara nyingine kukimbia, lakini ukazoea tu kwamba wewe mtu wa kwanza tu kukimbia tu moja kwa moja na nini. Hapa wewe ukikaa mpaka kuondoka, malaika wamekushikia dua, wakusomea dua, wakusomea dua, endelea fanya adhkari zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma Ayatul Kursi baada ya swala hakuna kinachomzuia yeye kwenda peponi isipokuwa ni mauti peke yake. Kuna mauti katikati, akishapita kuvuka mauti ataenda peponi. Ayatul Kursi baada hizi swala tano. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kusema subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, akamaliza, asema madhambi yake hata yakawa ni kama mawimbi ya bahari Yanasamehewa. Wengine hata tuna wakati tuna mbio za kukimbia tukimaliza swala. Anasema wala yaqumu ahadu, wala asisimame yoyote min alqaumi, kwa watu hawa waliomfuata imamu, hatta yaquma alimamu, mpaka imamu asimame. Wayansarifu alimamu haithu shaa, imamu atapita sasa, watu wako kwenye safu zao wamgoje imamu atoke. Sasa anasema imamu atatoka an yaminihi, apite upande kulia, au shimalihi, ama upande kushoto. Lakini anasema wal yaminu ahabbu ilayya. Sheikh anasema upande wa kulia ndio imependekezwa zaidi, pendekezo zaidi kwangu mimi. Wala yakhussu al-imamu nafsahu bid-du'a fi qunuti subhi, imamu anapoomba dua kwenye sala, yeye ndiye leader, yeye ndiyo driver, yeye ndiyo anapeleka wote. Akiomba dua huwaombea watu wote, manake wale hawaombi husema amin, ewe Mola jibu dua langu. Sasa hii dua iliyoombwa ya Allah amin, taqabbal, manake ya Mola wangu. Sasa anasema wala yakhussu al-imamu, ajihusishi nafsahu, nafsi yake, bidua, dua kwangu mimi tu, kusema Allah kama asubuhi, Allahumma hdini fi man hadait, ewe Mola niongoze mimi. Allahumma hdina, sote utaombea watu wote, watu waseme amin. Sasa anasema bali yakulu Allahumma hdina wayajharu bihi, na atasoma kwa jahri, kwa sauti, Allahumma hdina fi man hadait. Lakini la kutatizwa leo huyu mpaka tumezuia mpaka dua kuomba twaogopa, la ni bid'a, ni hivi ni hivi, ukafanya mpaka adhkari, mpaka kumwomba Mwenyezi Mungu, mpaka istighfari, mpaka somo za sunna, mpaka kila kitu imekuwa ni moto, ibada yote imekuwa ni tabu kufanya, na si hivyo. Dini ni sahali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea mipango, tumewekewa wanazuoni wakatufanyia kila kitu waziwazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu siyami saumu Daud, bora ya saumu ni saumu ya Nabiullah Daud. Alikuwa akifunga siku moja akiwacha siku moja mwaka mzima, akifunga siku moja akiwacha siku moja. Wewe leo ukaanza tu, haya ni Rajab, mimi nitafunga kila siku moja niwache siku moja. Haya ni bid'a, Mtume hakufanya hivi na hivi na vile. Natakani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesahilisha, na dini yetu ni very simple, very simple. Si lazima jambo alifanye Mtume ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda peponi akamwambia Sayyidina Bilal, nasikia nyayo zako wewe watembea peponi, ulikuwa ukifanya nini? Jambo gani ulilofanya mpaka ukapata daraja wewe? Akamwambia mimi kila kitawadhi husali rakaa mbili, kila udhu wangu ukivunjika na tawadhi na sali rakaa zangu mbili. Mambo gani hayo Bilal? Hayo ni bid'a, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin. Hakumwambia hayo. Mimi niko, utafanya vipi mambo uanzishe wewe ufanye, na yote ni mambo marefu. Sasa kwetu sisi madhhabu Imam Shafi'i kunuti ni sunna, na imeonekana kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingine mwezi mzima hawaki hata siku moja, akienda akienda mwezi mzima. Hasa kwa sababu amejua mfano ametuma jeshi lake, ama kuna shida matatizo mahali fulani, alikuwa akiwaombea na Waislamu mwezi mzima kabisa. Sasa Imam Shafi akasema na shida sasa zimeenea, weza kulala usijue Muislamu wangapi wana matatizo. Tafadhali ukiamka tu tayari unaomba. Kuna hizi shida ziloenea, maradhi yaloenea, yafaa kila swala, kila swala tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuondolea shida kama hizi. Lakini ukijaribu yule akutatize, mwingine asimame kwenye mimbara kutukane, mwingine akufanyie haya, nyinyi ni hivi na vile, na ni ajabu. Inshallah khair. Hasa anasema wayajharu bihi, usoma ile qunut utasoma kwa sauti, wayu'minu alqaumu, na watu watasema amin. Allahumma hdina fi man hadait, amin, waafina fi man afait, amin. Tuombe Mwenyezi Mungu. Na alafu asema wala yarfa'una al-aydiya, wala hapa anasema shekhe, lakini kuna kitabu chake kingine akabadilisha, alafu wasiinue mikono, lakini shekhe anasema kuinua ndio zuri zaidi, kuinua mikono. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Anasema Mwenyezi Mungu huona haya mja wake akiinua mikono kumuomba kumregesha zero, kwamba hakumpa, yaona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema falam yathbut dhalika fil akhbar, haikuja hadithi, lakini wengine alisema kwenye kitabu chake mzuri ni kuinua mikono. Wa yaqra'u al-ma'mum, ma'mumu anapomfuata imamu kwenye kunuti, yeye yafaa aseme tu amin baqiyatul qunuti, lakini akifika Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita, kiendelea wakfina sharra ma qadaita, kienda hapo ananyamaza, manake zingine zote ni dua. Ewe Mola tuongoze, Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afina, dua. Wewe faa kusema amin. Wakfina, ewe Mola tutosheleze ama tuhifadhi sharra ma qadaita, na mabaya yote uliyoyahukumu ya Allah. Sasa hapo wamtukuza Mwenyezi Mungu, si dua. Fa innaka, ewe Mola wangu, taqdi wala yuqda alayk, ni wewe mwenye kuhukumu, hakuna anaye. Hapo si kusema amin. Sasa ndio imamu ananyamaza kidogo, ananyamaza kidogo, twamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema fa innaka taqdi wala yuqda alayka, unaendelea mpaka mwisho, alafu imamu anamaliza dua. Wala yaqifu alma'mum, hapa ni imamu na maamumu watakao kufuatana vipi kwenye swala. Anasema wala yaqifu alma'mum wahdahu, wala mtu anayefuata imamu hasimami kule kando peke yake, anafuata zile safu zinapokwenda. Anasema bal yadkhulu saffa, anafaa ingie kwenye safu, au yajurru ila nafsihi ghayrahu, ama wewe umekuja uko peke yako pale, unafaa umdare moja aregee nyuma huko wewe safu, pengine wewe ni mtu wa mwisho, unamchukua moja kwenye safu ile nyingine unamvuta nyuma aje akujoin wewe. Lakini wengi sunna kama hiyo huwa hatufanye. Anasema wala yanbaghi lilma'mumi an yataqaddama ala al-imami, yule mwenye kumfuata imamu hafai amtangulie fi af'ali, kwenye vitendo zake. Imamu hajarukuu yeye akwenda, la, haifai. Imamu hajasujudu umsujudu wewe, haifai. Yusawihi sawa sawa na yeye. Anasema bali yambaghi an yataakhara, bal yafaa wewe imamu akimaliza jambo akilifanya ngoja kidogo, alafu lifanye wewe, usiende moja kwa moja kumpita, wala hata jaribu sio sasa, ngoja kidogo. Asema fala yahwi ila rukui, asipomoke kwenda ila rukui illa idha intaha al-imamu ila haddi rukui. Kama kwenda rukuu, usiende rukuu mpaka imamu sema Allahu akbar, amefika, wewe ndio uende sasa kwenye rukuu ikiwa wafuata. Anasema wala yahwi ila sujudi, na kama imamu amesema samia Allahu liman hamida, wewe usiende kwenda sujudu ma lam tasil jabhatul imami ila al-ard, mpaka imamu paja lake la uso lidare chini, ndio wewe uende sasa. Hivyo ndio sawa. Lakini imamu akisema Allahu akbar, watu wote tayari washakwenda, sio sawa. Adabu aljumua ndio mlango wa leo tutakaosoma, ni namna gani Ijumaa wafaa ujiandae upate thawabu na ufanye kisunna alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leta kutusamehe madhambi. Kuna hizi sala tano zafuta madhambi, salawatul khams. Hizi sala tano, umesali alfajiri, umefanya mambo kidogo mpaka dhuhuri, madhambi kidogo, dhuhuri kija inafuta. Imekwenda mpaka alasiri, umesali kama baina dhuhuri wal asr, umefanya kitu, yafuta. Maghribi yafuta, isha yafuta, yalikuwa mbele yake idha jtunibat alkabair. Lakini ikiwa kufanya madhambi makubwa, madhambi makubwa ukiyafanya ni madhambi madogo madogo umefanya kufuta. Sasa neema Mwenyezi Mungu, kuna madhambi kufutwa kila swala hizi, alafu kila wiki mara moja, Ijumaa mpaka Ijumaa, alafu na kila Ramadhani mpaka Ramadhani, na kila umra mpaka umra.
Hufuta yale madhambi yote. Ni kama Mwenyezi Mungu hataki twende mbele yake kwa madhambi. As-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a. Ijumaa hii umefutiwa, sasa umefanya fanya mambo madogo madogo mpaka Ijumaa ijao Mwenyezi Mungu huzifuta zote tena. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na tena kama zibakia vitu vidogo vidogo, Ramadhani ikija inafuta yale yote pia. Na umekwenda haji, itaporomosha yote ya umri wako mzima. Ni neema na mapenzi na fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yafaa tufuate sunna alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wema. Anasema hapa, i'lam, ujue sana, anna aljumu'ata idul mu'minin, siku ya Ijumaa ni idi kwa watu waumini. Ikiwa waweza usifanye kazi ni mzuri, lakini dini haikukatazi kufanya kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillah, muje haraka haraka, wadharu al-bay', wacheni biashara zenu, kazi zenu wakati huo wa Ijumaa, wacheni biashara zenu. Wadharu dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyat as-salatu, sala ikimalizika, khutba imeisha, kila fantashiru fil ardi, kimbieni, regeeni makazini kwenu, wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathira. Lakini mkienda muendelee kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Sasa anasema wa huwa yawmun sharifun, ni siku tukufu. Qad khassa Allah Ta'ala bihi hadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha kwa utukufu kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwa Ijumaa wengine. Kuna Mayahudi siku yao ni Jumamosi, kuna Makristo ni Jumapili. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepewa ni siku ya Ijumaa ambayo ni siku tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anasema Sheikh, wafihi sa'atun, kuna wakati kwenye siku ya Ijumaa mubhamatun, iliyofichwa, haijulikani wakati fulani, inasemekana mpaka karibu ya salatu al-asri, wengine nasema baina ya khutba mbili, wengine nasema ni siku ya Ijumaa mzima. La yuwafiquha abdun muslimun, hatowafikiana kuipata mja Muislamu, yasalullaha ta'ala fiha, kwenye saa kama hiyo wamuomba Mwenyezi Mungu hajatan illa a'tahu, illa Mwenyezi Mungu atakupa. Manake kuna saa, kuna time ambazo dua ni mustajaba kwenye siku ya Ijumaa. Sasa tufanye wingi wa dua. Sasa nasema namna ya kujiandaa sasa siku ya Ijumaa kupata thawabu zake. Hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuoga vizuri akaja msikitini mapema na akasikiza khutba, akawa yuko karibu na imamu, akasikiza khutba, akapulika, akanyamaza, asikize mpaka mwisho, aswali, zile nyayo zake huandikiwa thawabu kutoka utoke nyumbani kwako mpaka uje, kila stepu moja qiyam ya mwaka mzima umesimama usiku kufanya ibada na mwaka mzima wa kufunga, kila stepu moja. Wewe nyumbani mpaka hapa pengine ni stepu 100, pengine ni stepu 1000. Stepu 100 waandikiwa miaka 100 wewe ya saumu, miaka 100 ya qiyamul layl. Neema na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema fasta'idda laha, ujue ni kama siku ya Idi vile tunavyojiandaa kutoka Ramadhani, mtu watoto huwa wanajiandaa na nguo na chakula na nini nyumbani kufanya, na wewe siku ya Ijumaa ni kesho. Anasema fasta'idda laha, ujiandae yaum alkhamisi, toka siku ya Alhamisi uanze kufanya nini? Bitandhifi thiyabi, uanze kusafisha zile nguo zako. Alhamdulillah, watu wana 2, 3, 10, 20 nguo za kuchagua. Kina Sidina Umar walikuwa kanzu ni ile ile, anaambiwa ya Imam, mbona ni vipi tukungoja kwenye khutba unchelewa, ni vipi? Sema kanzu ni hiyo moja, nimeifua nikaianika na ngoja ikauke, ndio ikanichelewesha. Na ikiangaliwa kanzu yenyewe ilikuwa na viraka, waambiwa karibu 10 na ngapi hapa, Imepasuka na pale na pale na pale. Huyo ndio president wa Kiislamu na kanzu yake ni hiyo, ni moja. Sasa anasema ujiandae mapema kutoka Alhamisi, uwe nguo zako umezisafisha, zimefuliwa kama ni pasi. Wa bikathrati tasbihi, tasbih subhanallah subhanallah kwa wingi, wal istighfari, na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, istighfar ashiyatal khamisi, jioni na usiku wa Alhamisi. Fa innaha, anasema wakati kama huno, saatun tuwazi fil fadli sa'ata yawm aljum'ah, ni sawa sawa, yani inakuwa sawa sawa kama ile saa ya siku ya Ijumaa. Sasa wanasema Ijumaa fadla zake na amali zake zinaanza kutoka magharibi ya siku ya Alhamisi, usiku wa Ijumaa. Toka hapo, kama ni kusoma Suratul Kahfi fanya, kama ni kufanya kusafisha, kama ni mengine yote, ila kuoga ndio baada ya alfajiri, kwenye salatu alfajiri hapo ndio unaoga. Lakini kujiandaa, anasema kama ni istighfari nyingi, wanwi, ikiwa una uwezo, anasema tia nia sauma yaumil jumuati, kufunga siku ya Ijumaa. Lakini kufunga siku ya Ijumaa peke yake anasema imekatazwa, lakini maa sabti, nitafunga Ijumaa na Jumamosi, au maa alkhamisi, ama nifunge Alhamisi na Ijumaa. Idh fi ifradiha nahyun, kule kufunga siku ya Ijumaa peke yake imekatazwa, sio sunna. Asema fa idha talaa alayka subhu, pindi itakapokuwa imetoka jua la asubuhi wa siku ya Ijumaa, faghtasil, hapo ndipo pa kuoga. Na kuoga Uislamu ni mahali popote mnapokwenda mkiwa watu wengi, ni sunna kuoga. Waingia Maka waoga, wavaa haramu waoga, waenda zote hizi, watoka Madina waoga, ukienda Ijumaa waoga. Uislamu unapenda usafi. Fa inna ghusla yaumi aljumuati, ule kuoga siku ya Ijumaa wajibun, kuna wanazuoni anasema ni wajibu ala kulli muhtalimin, kila mtu aliyobalighi yafaa aoge toka asubuhi ya Ijumaa mpaka kabla ya sala ya Ijumaa. Ay thabitun muakkadun, imesisitizwa sana thawabu zake, na sunna hiyo imesisitizwa kwamba mtu aoge. Na kama wewe kila asubuhi uoga, basi tia nia huku kuoga ni ile kupata sunna ya siku ya Ijumaa, utapata thawabu. Umekuwa tu wewe uoga na hapa uoga bila nia, kwamba utapata zile thawabu. Innamal a'malu binniyat. Anasema alafu thumma tazayyan bithiyabi albayd, ujipambe uvae nguo nyeupe wa siku ya Ijumaa. Anasema shekhe, fa innaha ahabbu thiyabi ila Allah, nguo nyeupe ni nguo zinazopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako ukawa mweupe safi, nguo yako nyeupe, ukizikwa nguo yako ni nyeupe. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Alafu anasema wastamil min at-tibi, tumia manukato kama ni perfume, kama una uturi zako, atyaba ma indak, ile mzuri, ile mzuri zaidi. Wewe mwanamume, mwanamke kupaka kutoka nayo kuja nayo, mwanamke akatazi kuja kusali Ijumaa, kuja nayo kupaka na kupaka haifai. Lakini wewe mwanamume wafaa ile mzuri yenye harufu nzuri ndio pake. Anasema wabaligh, naendelea sana, fi tandhifi badanika, kule kwenye kusafisha mwili wako. Uislamu anafaa ule usiku wa Ijumaa ama ile siku ya Ijumaa ndiyo siku unajisafisha ya wiki nzima. Wewe waoga kila siku wafanya, lakini siku kama hiyo ndio kama ni kunyoa nywele, kama kujisafisha. Anasema ujisafishe bilhalqi, kusafisha mahali kwengine ambapo kwafaa kunyolewe makapwa na mengine na mengine, walqasi, kupunguza kama ni masharubu, wataqlimi, kama kukatakata makucha, kuhakikisha sio na makucha yako, na waenda mbele ya Mwenyezi Mungu siku tukufu, siku kama Idi. Wasiwaki, Na mswaki, piga mswaki kama hata umepiga asubuhi haina shida pale, hata kwenye swala uwe nayo mfukoni, unafanya siwaki kidogo. Unaambiwa swala moja yenye kuwa imeswaliwa na siwaki ni bora zaidi kuliko sala 70 bila siwaki. Lakini leo hata ukiona watu tu, angalia ukiwa umebeba siwaki ya nini tena huyu, mbona mchafu mpaka yojisafishe msikitini na nini? La, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasaili anwa'i nadhafati, sampuli zote fanya bidii kufanya. Watatyibi raihati, harufu zote ziwe zinakutoka ni mzuri. Leo amefika mpaka kuna spray ya mdomo, kuna perfume ya mdomo unaweza kutumia, harufu itakapotoka iwe ni mzuri. Alafu anasema thumma bakir ila aljami'i, fanya wepesi kwenda mapema zile kupata zile fadhila tulizosema, msikiti wa Ijumaa ambao watu wanasali Ijumaa. Was'a ilaiha, nenda haraka haraka, manake nenda kwenda msikitini. Ala alhaynati, kwa utulivu, wasakina, uende polepole kwa utulivu kwenda msikitini, ilhali umevaa nguo zako safi na harufu yako mzuri, watembea polepole kwenda msikitini. Na alhamdulillah, neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona dunia mzima nenda Waislamu siku ya Ijumaa, misikiti yote takriban dunia mzima misikiti yamejaa. Alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Leo wengine wameziwacha dini zao, utakwenda kwenye mipira siku ya Jumapili yamejaa watu, waangalie Arsenal, waangalie United, waangalie Liverpool, zile ground waambiwa kuna watu 70,000. Ukienda kanisani kuna wawili ama watatu. Sasa alhamdulillah, neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu siku ya Ijumaa msikiti dunia mzima, mpaka watu wanasali mabarabarani na nje. Ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma na amani zimshukie yeye, kuhusu kwenda msikitini mapema, anasema man raha ila aljumuati fi saati alula, mwenye kwenda msikitini mapema kwenye saa za kwanza, saa za kwanza kabisa. Na wanazuoni anasema hizi zinaanza kutoka jua litoke. Kuna watu wema walikuwa wakiingia msikitini kusali alfajiri, wanabakia mpaka wakimaliza kusali sala ya Ijumaa, hawataki kukosa zile fadhila na thawabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kwenda mapema asubuhi, fi saati alula, zile saa za kwanza mapema kabisa, anasema ujra na thawabu atakayepewa na Mwenyezi Mungu, fakaannama qarraba badanatan, ni kama umetoa sadaka ngamia, thawabu zake utapewa. Leo ni takriban ni 100,000 na Jumaa utajua zaidi, takriban 100,000 na ngamia ukitaka na kutoa kila Ijumaa wewe sadaka iwe kwenye akaunti yako yaingia, ametoa ngamia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man raha fi saati thaniyati, na mwenye kwenda kwenye wakati wa baadhi ya hapo tena, mtu aende masaa manne manne na nini, fakaannama qarraba badanatan, fakaannama qarraba baqaratan, ni kama umetoa ng'ombe umetoa sadaka, ujira wake utapata. Waman raha fi saati thalithati, na mwenye kwenda muda wa tena kuchelewa, fakaannama qarraba kabshan, ni kama umetoa kondoo. Waman raha fi saati rabi'ati, umechelewa tena saa sita sita huko, fakaannama qarraba dajajatan, ni kama umetoa kuku. Sasa ujira wako ni kama umetoa kuku. Waman raha fi saati alkhamisati, saa tano ni fakaannama ahda baydatan, ni kama umetoa kiai, umetoa yai moja, ujira wake utaandikiwa. Fa idha kharaja al-imamu, sasa imamu afaa aje mtu wa mwisho mwisho tayari, maanake khutba iko tayari. Kija wengine alhamdulillah, maimamu huja mapema, wana chumba chao, huwa wanaingia, anafanya ibada zake, anafanya mambo yake, na yeye apate nini. Akishajitokeza hapo kwenda kutoa khutba, sasa anasema Tuyati suhuf, kuna malaika hao wanaorekodi, huyu amepata ngamia, huyu amepata ng'ombe, huyu amepata mbuzi, kuku, yai. Na sasa akishatoka pap hufunga kitabu cha warufiat alaqlam, zile kalamu za kuchorea zile thawabu zishaondolewa, washafunga. Wajtamaat almalaikatu inda almimbari, huja hapa na mbele kabisa karibu na mimbar, yastami'una dhikra, na wao si za khutba. Sasa ukija kuchelewa baada ya imamu wewe kuwa ameanza khutba yake, hapo tayari malaika ameshafunga kitabu chake. Na wengi leo sisi wacha kuwa imamu yuanza khutba, tuangoje qad qamati salatu, imamu ameqimu sala, ndio msikiti ujae. Lakini ukiwa wataka fadhila na thawabu nyingi, ni jaribu patiliza hata na wewe toka na yai. Ingekuwa wewe tuambiwa haya, mwenye kuja mapema 100,000, ukachelewa ni ng'ombe 70,000, ukachelewa ni mbuzi 7,000, ukachelewa ni kuku 300, ukachelewa ni yai shilingi 10, umechelewa ni zero. Wallahi watu wangekuwa kutoka hapa mpaka railway, watu wanakuja mapema kutaka zile 100,000 ngamia. Lakini leo wacha ngamia, hata yai wengine hawalioni. Shida ni hiyo. Anasema wayuqalu inna an-nasa fi qurbihim, anasema shekhe, yasemekana kwamba watu siku ya kiyama watakaokurubia zaidi kwa Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, especially siku ya Ijumaa, watu walikwa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale watatangulizwa mbele, zile safu za mbele kabisa, inda an-nadhri ila wajhi llahi, kuona ule uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala qadri bukurihim ila aljum'a, ni wale kiasi ya vile ulikuwa ukija mapema siku ya Ijumaa ndio utakuja mbele, ukija mwisho mwisho na wewe utatupiliwa kule mwisho mwisho. Ndio Sheikh alisema mfano ni kama uko na harusini, wale waliokuja mapema wamekuwa kupata meza za mbele mbele, zile VIP, chakula kizuri, kila kitu utapata. Wewe ukuja mwisho, watu watameza kutoka toka, ukikosa nyama, ukikosa juisi, ukikosa tishu, usilaumu watu, umekuja mwisho. Na hivyo hivyo kwenye ibada, ukija mwisho mwisho nayo ukipata zile za kubakia bakia viai ama nini ama, usimlaumu mtu. Na siku ya kiyama utatangulizwa mbele kabisa, ikiwa wewe ulikuwa ukija mbele kabisa siku tukufu ya Ijumaa. Thumma idha dakhalta aljamia, anasema ukishaingia msikitini, fatlubi safa alawwal, fanya bidii kusali safu ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema leo ungejua fadhila ziliyoko sala zote, wacha tu Ijumaa, sala zote kule kusali safu la kwanza mungefanyia na vote. Wewe Muhammad umeingia alasiri, huwezi, mimi sijapata kutoka asubuhi leo napigania, wewe rejea nyuma. Mungepigania voti, wiki mzima mimi naitafuta. Lakini watu wengine utaona safu ya kwanza bado haijajaa, mtu atakuanzia ya pili, na fadhila zake ni nyingi sana. Anasema wa idha ijtamaa an-nasu, na watu wakisakuwa wamekusanyika sasa, ya kwanza imejaa, ya pili imejaa, ya tatu na nini. Anasema fala tatakhatta riqabahum, usipasue shingo zao. Sogea sogea sogea, umekuja mwisho mwisho, nataka kuja hapa mbele, haifai, si vizuri. Ukiwa unataka mapema kupata zile safu za mbele, ndio mapema. Lakini ukawa wewe pa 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 waingia ingia na alafu hata kuna nafasi ulazimishe watu kae, na tena wengine atalazimisha hata kama nafasi atafunga sala hapo hapo, ajua kwamba mtasogea nyinyi wenyewe mtajipanga. Si vizuri. Ukitaka unakuja mapema utapata fadhila zake. Anasema wala tamurra baina aydihim, wala usipite mbele ya watu ukapita mbele yao. Wajlis biqurbi haitin, karibu na ukuta, au ustuwanati, na mapila, hatta la yumarra baina yadayka. Wewe kama kuna pila hapo, kaa mbele yake, mtu asipite in between, akawa anakurukaruka, ama umeweka kitu ama pila hiyo ama nini, Ama umeweka amama yako tu mbele yako, asiwe yuaruka mbele yako. Wala taq'ud, na sunna ni hivi na wengi hatufanyi, hatta tusalli at-tahiyata, ukaingia msikitini siku ya Ijumaa na siku yoyote usiketi mpaka usali tahiyatul masjid, rakaa mbili za tahiyatul masjid. Wa hasanun an tusalli arba'a rak'at, na ukiweza usali rakaa nne. Anasema kuna moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa khutba siku ya Ijumaa, akaja huyo akaingia ameketi, umesali? Akasimamisha khutba Mtume, wewe umesali? Usimama kasali. Si sawa hivyo wanavyofanya. Ukiingia unasali rakaa mbili tahiyatul masjid. Anasema taqra'u fi kulli rak'atin, ikiwa waweza. Ni wale watu waliokuja mapema wana time nzuri. Baada al-Fatiha, rakaa kwanza sema sali rakaa nne. Rakaa kwanza baada kusoma suratul Fatiha soma suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, usome hata mara 50 kama unaweza. Sheikh anasema fa fil khabari, imekuja kwenye hadithi anna man fa'ala dhalika, mwenye kufanya hivyo lam yamut, hafi hatta yara maq'adahu min aljanna. Mwenye kufanya kuja mapema akawa yuwasali yuwasoma yuwasoma, anasema malipo yake ni Mwenyezi Mungu kabla ya kufa humuonyesha nafasi yake peponi, au yura lahu dhalika, ama watu huona. Sasa anasema wala tatrukil at-tahiyya, usiwache hiyo tahiyatul masjidi, wa in kana al-imamu yakhtubu, mpaka imamu hata kama ameanza khutba yake usiwache, ingia haraka haraka rakaa mbili. Ikiwa wewe hata mayai umekosa, imamu amesha kianza khutba, wewe malaika mpaka wameshakuja na wao pia wasikiza khutba, wewe umekuja, basi at least usikae tu moja kwa moja, simama rakaa mbili tahiyatul masjidi, ushamaliza sikiza khutba. Wa min sunna, anasema pia imepokewa an taqra fi arba'i rak'ati, tutaweza kweli hizi anayosema fi arba'i rak'ati suratul an'am, ukiweza usome suratul an'am, ni wale wanakuja kutoka alfajiri hao, wal kahfi wa Taha wa Yasin, sura hizi nne. Anasema fa in lam taqdir, kiwa uwezi, fa suratu Yasin, soma suratu Yasin wa suratu Sajda, alif lam mim as-sajda wa hamim ad-dukhan wa suratul mulk. Kwenye hizo rakaa nne, manake uko msikitini, uko kwenye ibada, endelea, simama kumaabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wala tada' qira'ata hadhihi surati as-suwari, wala usiwache kusoma sura kama hizi tulizozitaja ambazo ni Yasin, suratu Sajda, suratu Dukhan, suratul Mulk, lailatal Jumu'ah, usiku kama huu ni mzuri. Fafiha fadlun kathirun, ina fadla nyingi, ina thawabu nyingi mwenye kusoma. Kumalizia insha Allah, waman la yuhsinu dhalika, na kama hujui, huwezi, huzijui sura kama hizi, falyukthir qira'ata surati al-Ikhlas, asome kwa wingi suratul Ikhlas. Ikiwa wewe ni Muislamu mpya ama Qur'ani hujui kusoma vizuri na wataka thawabu nyingi, anasema soma suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad, kila moja utapata athari thuluthul Qur'an. Ukisoma tatu unapata thawabu ya Qur'ani mzima, kila tatu Qur'ani, kila tatu Qur'ani. Waweza kuzisoma hata mara 300 ukawa umemaliza Qur'ani mara 100. Thawabu zake tufanye nyingi. Wa akthir salata ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kuanzia magharibi ya leo ya Alhamisi jioni, baada ya kwamba jua limeingia tu, wewe tayari unaweza kuanza salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenda nazo mpaka siku ya Ijumaa, mpaka jua ghurubu shams, jua likaingia hapo ndio imeisha, Jumamosi imeanza. Kutoka magharibi ya Alhamisi kuingia usiku wa Ijumaa mpaka usiku wa Jumamosi kuanza magharibi, hapo endelea kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema fa fi hadha al-yawm khassa, na khassa kwa siku ya Ijumaa yuwapelekewa Mtume sallallahu alayhi wasallam swala zako, malaika special anazibeba, fulani fulani amekuletea wewe swala hizi. Inshallah Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi na tufuate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuombeni dua kwa wingi, ikiwa ni kwenye kunuti, ikiwa ni baada ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuondolea maradhi. Kuna ndugu zetu ambao ni wagonjwa, wenye kuwa wako hospitali, wenye kuwa wako na sisi, wako majumbani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ape shifaan ajilan ghaira ajilin insha Allah, na walioharibikiwa Mwenyezi Mungu awape mafanikio, na kila mmoja wetu ambayo anayo haja zake kwenye moyo wake, Mwenyezi Mungu yajua zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie wanaotuona wako majumbani na yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie, atupe taufiki ya kuhuisha mwezi mtukufu wa Rajab, atupe taufiki ya kuendelea kwenye mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana Shaaban, atupe na sisi taufiki ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma وتفرقنا بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف انت الشافي وعافي انت المعافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.